Bazalendo ya Sud Kivu, musikie gisi mimi nitasema, kwa sababu tuliona mshangao sana yenye ilipita pale jana kuhusu basoda yetu balikuwa banaenda kuemea mule mujeteme Baraka, barudie bakuje kukulisha basoda. Mimi njo nilitosha ile makuta, alikuwa soda moya chife wangu wa kumwili, na ule chife nishatumika naye miaka 5 niko napambana naye vita. Ule chife bakamkamata bakamubana, alikutana na basoda ine, bakamwambia we maimai, abakumuita mzalendo, baliita we maimai kuya hapa. Akaenda bakamwambia ikala chini, akaikala chini, vula teni, iko soda moya na akukuwa na bunduki ule mzalendo. Bakamvula mateni, bakamwambia hivi, iwe mara ya kwanza na mara ya mwisho wewe au nyinyi kutembea na masilaha muhimu mwingine, kutembea na mateni muhimu mwingine ya Baraka. Désormais tunabafukuza, mwende mwende mupore. Na njo gisi wale wasoda gouvernement atanke banitiwa unité gani
Bagepar.
Bagepar, njo bale mwambie ule soda donc ya ule soda kufika kulipatia raporo na mboga yote kutupa, na mboga yote balitupa, ilikuwa mboga ya 12,000 balitupa ile mboga. Vile mimi nilikuwa nenda kupimwa kwa hospitali, nikatuma ile soda waende kuemea, baende kunisongea bugali ule chife wangu, lakini bakatupa ile mboga, bakakuja kunyambia habari. Antuka roho yangu ilitunda sana, roho yangu ilitunda sana. Gisi bapepar balitumika ile desordre pale jana na saa moja ya usiku na 45 minutes kukamata ule soda. Mimi kwenda kule kwenye nifanyia action kukutana balishaenda. Antuka ule ni Mungu mwenye alitenda, ni bakute balishaenda. Ningewakuta pale mimi Mamadu bangenisikia habari. Mimi Mamadu, mimi ndo Mamadu wa Sud Kivu wa zone ya Fizi wa sekteri ya Tambala. Mimi ningewakuta pale ningekuwa sana. Mulipigia soda alifanya nini? Eh? Na kama vile vitu vyenye vilishakuwa koni, mwambie wa baba wenye wanatuchunga wa komanda force tutoke. Eh? Sisi tuliona ile yenu ni madesordre yenu yenye mnafanya ya kuleta adui akuje kuingia mjini Baraka. Ile ni consigne yenu. Nabambia hivi, hii ni zone ya Fizi, zone rouge. Hii ni zone rouge. Imbecile, usikie. Hata kwanza nikutoshe dineti, unione macho yangu mzuri. Hii ni zone rouge. Na kama hii ni zone rouge, papa, uwe yange sana. Wewe kufukuza mzalendo, we nyama imbecile ya mtu mbwa, ulikwaka wapi we? Wewe ulikwaka wapi? Wewe ulikwaka wapi we? Mulienda Puchi mukakamatisha Makobola. Mulienda Puchi mukamatisha Uvira. Puchi Bukavu, Bukavu Goma. Lakini baba mtukufu wa Mungu aliyeshushiwa nehema kutoka kwa Mungu, Baba William Yakutumba akasimama pale kwa Munene. Ha? Wewe nyama mwenyewe unapiga mzalendo, ulikuwa wapi we? Ulikuwa kwanza wapi we mwenyewe unapiga mzalendo na kumnyang'anya masilaha na nini na kumnyang'anya mateni, ulikuwa wapi? Mbwa wa mtu. Shenzi. Ukome na ukomazike. Mbwa. Zone ya Fizi. Uko na bahati sikukuta. Mimi Mamadu niko kukanyaga pale. Ungiona gisi mimi. Angilikuwa baba mtukufu wa Mungu William. Oh, Mungu. Lese. Ye kusimama pale kwa Munene. We ulikuwa wapi we? Tulikuwa unaanza kukimbia we. Unaanza kukimbia na basoda yako. Ndio unatuma basoda, baanze kunipigia basoda. Benye banagomboa nchi hii ya Kongo. Kupiga tena bazalendo, kupiga mzalendo anawafanyia nini? Eske ulisikia liba?
Hapana.
Eske uliba?
Hapana.
Mtu mwenye anaenda kuemea anafanya nini? Unaanza kumfukuza. Eh?
Sisi tulienda mpaka pale kwenye kulikuwa baba. Mimi Mamadu, hata nikwambie sasa unijue mzuri. Mimi Mamadu kufika siku ya posho kulamukia siku ya Mungu vita inaingia. Hata nikwambie sasa unijue mzuri. Asubuhi tukapanda na T3 operations mzee Alida tukaenda naye. Tukakuta baibu wanasambaratika. Wazalendo wakachukua moto pale. Tukabana tope ya kwanza, tukabana tope ya pili, tukabana tope ya tatu. Mimi Mamadu tukabana tope ya tatu na majeshi pale. Tukarikire nyuma kwanza, tukarikire nyuma kidogo, tukakuwa kuta baibu baku pale chini ya mti wa embe. Bakakuya. Mungu wa mbingu, saidia baibu. Wale wanatumwa na roho moya kuja kupambana vita hii nchi yetu ya Kongo na kukomboa Kongo. Asante kwa Mungu gisi ulituma baibu Baba Tshisekedi wa Mulumba. Tukaikala pale. Mie gisi ninasema hapa. Tukaingia tena muvita. Tukabana tena ile top. Tukalala kwa ile top. Nikabana ako silaha moya ya adui. Wembe sili, ulikuwa wapi kule mapambano wewe? Unakuja kwanza kufukuza majeshi hapa Baraka. Ulikuwa wapi wewe mbesili? Dede. Tukaamka siku ya kwanza. Senke. Na kama bale baibu benye balikuwa pale kama baku mwi Baraka, batajua mama Ado anasema vya kweli. Ibu inanijua pale. Ibu pale inanijua très bien. Tukaenda siku ya kwanza. Kufika saa 11 sizari inakosa, tukawasha moto. Mi Mamadu muulize baibu kile nilikuwa na baibu pale. Sikukuwa na mwe kama pepari, sikuwa na mwe bembesile mwe, nilikuwa na mwe. Mnaanza kunipigia basoda. Eh? Atena na ile di. Wale wafanyia nini? Na ile siku ya kwanza adui kupata frappe ndio siku yenyewe walienda. Kama ilikuwa siku ya tatu au siku ya pili, na ni siku ya tatu Makobola ikakamatiwa, tukadema mpaka Makobola. Mwi vita uliza baibu gizo tulifanya adui pale. Eh? Singekuwa Mungu anatuwekea mkono wa nchi yetu tugombole, hatungepambana ile vita. Na tunapambana vita kwa sababu Mungu iko ngambo yetu sisi. Lakini kwa sababu nyinyi muko ba traître, nyinyi bembesila kila Banyarwanda, mulisha kula pesa za Banyarwanda, ndio mnageuka ba traître, mwanze kwa kufukuza. Eh? Angekuwa baba William kusimama pale. Wewe ulikuwa wapi? Si ulikuwa kama Kinshasa wewe? Eh? Ulikuwa wapi? Kwanza hata watoto yako mumu Kongo aba kwake amu. Ndio nakuja nani uzishe nchi wewe. Waanze kufukuza nani bazalendo. Eh? Kwa hiyo neno langu wa mwisho ni kusema ya kwamba iwe ya mara ya kwanza na iwe mara ya mwisho, sikusikie boga mimi. Kwanza weye utume basoda tena nani bapige basoda. Mimi sikusikie boga. Sikusikie boga kabisa. Defwe niingie mpori, naacha familia inahangaika. Watoto yangu wanahangaika kwa sababu nigomboe nchi yenye tulipewa na Mungu. Tugomboe bulongo ya Mungu. Utukufu wa Mungu.